Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja ameweza kumjibu Marioo. Kajala Masanja ameweza kumjibu Marioo baada ya Marioo bwana kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli kwamba bwana anawashukuru Kajala pamoja na Paula kwa sababu siku ya kuanzia juzi alikuwa amelazwa hospitalini mpaka siku ya jana usiku saa 6 siku ya tukio lake bado jamaa alikuwa yuko hospitalini. So anawashukuru sana Kajala pamoja na Paula kuhakikisha kwamba anapata nafuu mpaka jamaa akaamuka kwenda kwenye show yake. Naona bwana. Kwa hiyo jamaa baada ya kusema vile maoni ya watu yamekuwa ni mengi negative na nini, kwamba na maana Marioo hana washikaji, Marioo hana ndugu, Marioo hana wazazi, mbona wenyewe hajawashukuru? Amewashukuru Kajala pamoja na mtoto wake tu. So watu wanamwambia kuwa makini na nini, ya maoni kama hayo. So Kajala Masanja pia amekuja kumjibu hapa Marioo baada ya Marioo kuwa ameandika huo ujumbe kwamba anawashukuru wote mliojitokeza kuja kunisupport kijana wenu, ama hakika shughuli yangu ilifana sana, japo niliumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yani mpaka saa 6 usiku nilikuwa bado nimelazwa hospitalini, lakini namshukuru Mungu nikaweza kuja kufanikisha na kuperform. Anasema asante sana my love, Kajala, my love Paula, lakini pia mama mkwe Kajala kwa kunisimamia mpaka napata nafuu. So baada ya kusema hivyo, Kajala Masanja hapa ni miongoni mwa watu waliokuja kucomment. Naona pia hapa watu wengi sana wameweza kuweka komenti zao kwenye comment ya Kajala Masanja. Replies zile zimekuwa ni nyingi kweli kweli, ambapo Kajala tu alikuja kuweka emoji ya kushukuru alafu pia akaweka emoji ya kopa jekundu, yani love. Naona bwana huyu akaja akasema, mama mkwe kopa la nini sasa kwa mkweo au kuna namna? Huyu akaja akasema mama wa hovyo sana wewe Kajala, kwa sababu kwamba Kajala kwamba Kajala tunaponda kila siku, lakini hapa hakuna kuponda. Anasema yuko na ninyi asilimia 100. Tunakuombea dua Paula aolewe na Marioo. Hapa hamna kingine kabisa. Kwa Rayvanny mlifanya kosa kubwa sana kukubali Rayvanny, kosa kubwa sana lakini sasa hivi Paula amepata mume we, anasema wanaendana kwenye kila kitu. Mwenyezi Mungu awasimamie kabisa. Hapa Kajala Masanja hatupondi. Naona bwana yakaja akasema, Kajala please usifanye mwanao aje kupata aibu, kwa sababu kwamba Kajala Masanja hata atafia jukwaani huyo. Yakaja akasema kwamba nimecheka kishenzi yani, kwa sababu kwamba badi badi yani unakufa kwamba unakufa kufi jamaa gani? Yakaja akasema hebu kwenda huko hasa kopa ndo cha kumsemea mtu jamani, sana mpenda kama mwanaye anavyompenda. Anasema hebu punguzeni Uswahili, kwani Kajala Masanja kuweka emoji ya love imekuwa ni shida? Yakaja akasema kwamba oh, Kajala Masanja yani wewe dada. Yakaja akasema Kajala msanii wetu huyo, thanks kwa kuwa naye. Yakaja akasema kopa anamuonesha mtu yoyote anayempenda, awe baba awe shemeji awe mkwe, haimaanishi yetu upendo ni wa ngono tu, hebu acha dhana potovu. Yakaja akasema pia kwamba Kajala Masanja, endelea na upendo huo huo kwa wote ambao wanakupenda pia. Sisi wenye low brain achana na sisi. Yakaja akasema kwamba kwani mama yako hajawahi kukwambia kuwa anakupenda? Kwani kuna shida gani kumwambia mkwe kwamba unampenda? Ya mwingine pia akaja akasema pia kwamba hapa naona watu bado wanazungumzia issue ya Kajala Masanja kumwekea kopa Marioo lile kopa kopa lile, kwa sababu kwamba Kajala Masanja dado unatia aibu sana ise, yani jamani, mwanae anafanya yani kwamba unatia aibu sana jamani, mwanae anafanya mboga ya anamfanya mboga ya wasanii. Anasema yani yeyote atakayejitokeza ni sawa tu, unamfanya mwanao kama biashara ya maharage ya Mbeya kweli. Akaja akasema kwamba mama mkwe bwana, kwa hiyo maamua kumuuza mwanao sio? Da, hapa watu jamani naona wanamshambulia kweli kweli Kajala Masanja kwamba bwana kitu ambacho anakifanya kwa mtoto wake sio poa.
Kitu ambacho anakifanya kwa mtoto wake sio poa, lakini ndio hivyo. Unaona maoni gani bwana? Au hapa mwingine pia akaja akasema safi, kwamba safi hiyo namba Mimi Mars hakuwahi kwamba hayo mambo Mimi Mars hakuwahi yaweza sijui. Anasema sasa mapenzi gani ya asili vile du. Anasema kwamba ukweli mchungu, anasema hakukupenda, alikuwa anakutumia tu, but anyway, anasema we are happy, kwamba you are happy. Anasema pole sana, Allah azidi kukusimamia katika kazi zako, I wish mfike mbali na Paula. So huyu hapa anasema kwamba Mimi Mars alikuwa anafichana sana na Paula. Eti alikuwa anafichana sana na Marioo. Manake ni kwamba Mimi Mars huenda alikuwa hana upendo wa dhati kwa Marioo. Unaona bwana, yeah. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ushawasahau mpaka wazazi wako, unamshukuru Paula na mama mkwe, ila uchawi upo jamani. Anasema wenzio Rayvanny alitembea akawa anaongea mwenyewe, wewe bado mapema sana, jikaze. Akaja akasema kwa hiyo Harmonize ni babako. Akaja akasema wewe mchokozi sana ise, kwa sababu kwamba mtu anaumwa jamani, kaa nchi na makasiriko sana. Kwa sababu kwamba mpambanaji huyu ni Martin Kadinda. Anasema kwamba mwamba mpambanaji sana. Kwa sababu kwamba ila wasanii sijui kwa nini huwa wananichekesha jamani. Kwa sababu kwamba mwanaume umevaa kaptula ya njano, hebu fanya mazoezi bwana. Yakaja akasema kweli aisee, kaptula ya njano ni ya watoto wenye mishipa ya shida. Yakaja akasema hapo kwenye, anasema kwamba hapo kwenye your love na mama mkwe wako, kumaanisha kwamba utakuja kulia vibaya sana wewe. Kuwa makini, utakuja kulia vibaya. Mwambia Marioo hapo kwa my love na mama mkwe, patakuja pakulize hapo vibaya sana. Lakini Marioo anasema wanakoelekea wao wanaenda kufunga ndoa kabisa na Paula. Wanaenda kufunga ndoa, ni swala tu la muda. Ndio maana Marioo alisema kwamba mimi na mke wangu. Mtangazaji akamuuliza wewe na mke wako? Akasema ya, mimi namuita mke wangu kwa sababu suni tunaelekea katika kufunga ndoa. Unaona bwana. Kwa hiyo tuombe tu Mwenyezi Mungu kila kitu kiwe safi inshallah. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.